Anakula, anakuja mwanamke akimaliza maongezi 200,000. Na kinachoniuma mama, wewe kama mzazi unakuta una shida nyumbani, unamuomba labda 50,000 tu, anakwambia sina hela, sina hela mimi. Kweli huwa humuombi?
Ni ukweli. Kwa hiyo alikupa hizo taarifa?
Eh, sasa anasema, anakuja anasema mama eti ameniomba 50,000 na mimi mfukoni kwa na 200,000 tu, nataka nimpe Hadija, alafu tena yeye mama ananiomba, nimemwambia sina. Kwa nimeona mama nikwambie uzungumze naye.
Mimi nitakaa naye, nitaongea naye, kwa sababu kama ndo taarifa kama hizi, familia tutalala njaa sasa.
Na mimi mama nimeona nikupe taarifa mapema, isije siku moja ukaanza ameharibika zaidi, akaanza oh, huyu Leya alikuwa na mwanangu anatembea kila mahali, mtoto anaharibika, haziji kusema a a. Na hizi taarifa mama, mimi nakupa kama taarifa, utajua jinsi ya kuzungumza na mwanao, sio tena kwenye maongezi uanze kunitaja, nilikutana na Leya akaniambia, nilikutana na Leya akasema. A a, ongea naye kama mzazi.
Wala usiwaze mwanangu, sawa? Mimi ni mtu mzima, kwa sababu kwa kweli ningeanza na wewe, kwa sababu wewe ni kama pete na kidole na Kevi, sawa? Wala usihofu, mimi mwenyewe nitajua nitaongea naye nini, wala usijali kabisa. Haya, asante kwa taarifa.
Haya mama, asante.
Haya.
Leta hivyo viatu. Achana huo mkanda.
Leta mkanda huo.
Rafiki yangu, naomba unisaidie sana kumpata Feti. Nimejitahidi kwa kila mbinu yangu, mimi nimefeli kabisa. Hebu naomba unisaidie ndugu yangu.
Lakini kwa nini umng'ang'anie mwanamke ambaye hataki? Mwanamke ameondoka, ameenda kusikojulikana, hajakuaga, bado unamng'ang'ania tu. Mbona wanawake wako wengi ambao wanatamani kuolewa?
Lakini sawa, lakini wewe ungejaribu tu kufanya hivyo.
Hebu tulia, mimi nitakutafutia mwanamke mzuri anaendana na wewe, mwenye sifa za kuolewa na akatulia.
Poa basi mimi naenda, lakini nifanyie kazi basi hilo swala nilokuambia.
Nidondoka, nimeshinda wasikia marafiki na maneno wakinifokea, au mpaka siku kiniona mtu mzima nimejifia. Simanzi tele, machozi yani yamenikazia. Wow. Mapenzi
Keni na mama Keni wa mjirani wangu, mimi jana usiku nimeogopa. Yaani nakaogopa nakasema ye. Na kati natoka kule kwenye likilabu. Nilivyosogea hivi nikasema hivi huyo sio witi kweli? Kuangalia ni witi. Ana wa kijana wale wanaofanya mamambo mabaya hapa mtaani wengi. Wacha wakaanza kukimbizwa na wale wa mlinzi, wakakimbizwa. Na mimi nakajificha. Nakasema hapana. Hii ngoja niende nakamwambie mama Keni na Keni, huyu mtoto atawaletea matatizo kabisa. Unafikiri matatizo kabisa.
Yaani mzee, nikwambie hivi kiufupi, sisi yule kijana alitushinda tabia. Kwa hiyo baada ya kutushinda tabia, matatizo yakawa mengi, kila siku yanazalika. Tukamuondoa hapa nyumbani. Hatuko naye kabisa.
Ndio hivyo, ana siku nyingi hayupo.
Yaani tu tuseme kwamba umeona sasa mama ya mambo. Sasa hivi kaanza kidogo kidogo, ameanza ukibaka, ameenda sasa hivi anazidi kwenda mbali. Sasa hivi ameenda kwenye hatua ya ujambazi. Sasa ina maana kama ningeendelea kuishi hapa nyumbani, mambo angekuja mabaya. Ndio maana nilikuwa nakwambia kila mara huyu kijana hafai
kabisa. Tena wasingelikuwa wale wa mlinzi. Wa mlinzi wakawakimbiza, na mimi nikasema yeah, ataleta matatizo nyumbani kwetu, acha nakawaambia majirani zangu.
Hata hivyo nilikuwa nataka mama nije nyumbani, sema tu muda unanibana.
Karibu.
Ila kwa sababu tumekutana, naomba tuzungumze. Mama yake Keni ni mamangu mimi. Keni amebadilika. Yaani Keni sasa hivi pesa zake hatumii kwa ajili ya maendeleo. Anahonga. Yaani tukiwa naye labda amemuita tu mwanamke wanazungumza tu mambo mawili matatu, nauli laki. Tumekaa sehemu labda tunakula, anakuja mwanamke akimaliza maongezi 200,000. Na kinachoniuma mama, wewe kama mzazi unakuta una shida nyumbani, unamuomba labda 50,000 tu. Anakwambia sina hela. Sina hela mimi. Kweli huwa humuombi?
Ni ukweli. Kwa hiyo alikupa hizo taarifa?
Sasa anasema, anakuja anasema mama eti ameniomba 50,000 na mimi mfukoni kwa na 200,000 tu nataka nimpe Hadija, alafu tena yeye mama ananiomba, nimemwambia sina. Kwa nimeona mama nikwambie uzungumze naye.
Mimi nitakaa naye, nitaongea naye kwa sababu kama ndo taarifa kama hizi, familia tutalala njaa sasa.
Na mimi mama nimeona nikupe taarifa mapema isije siku moja ukaanza ameharibika zaidi akaanza oh huyu Leya alikuwa na mwanangu anatembea kila mahali, mtoto anaharibika, haziji kusema a. Na hizi taarifa mama mimi nakupa kama taarifa. Utajua jinsi ya kuzungumza na mwanao. Sio tena kwenye maongezi uanze kunitaja, nilikutana na Leya akaniambia, nilikutana na Leya akasema. A, ongea naye kama mzazi.
Wala usiwaze mwanangu, sawa? Mimi ni mtu mzima, kwa sababu kwa kweli ningeanza na wewe, kwa sababu wewe ni kama pete na kidole na Kevi, sawa? Wala usihofu, mimi mwenyewe nitajua nitaongea naye nini, wala usijali kabisa. Haya, asante kwa taarifa.
Haya mama, asante.
Haya. We mtoto wewe, yaani sasa kule mitaani ndio mambo yamezagaa. Umekuwa mlevi, unakunywa pombe mpaka unapindukia, unahonga kule wanawake. Nikwambie, acha tu, wenye laki milioni ngapi ndani unatuachia hela kidogo. Unataka tufe njaa humu ndani kweli? Umekuwaje wewe mtoto wewe?
Hivi mama, mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Umetoka hapa vizuri kabisa. Nashangaa unarudi hapo unakuja na mambo mengi. Ina maana ukikutana na mtu hakwambia maneno, hakueleza 1 2 3 hivi, tayari wewe umeshayachukua unayafanyia kazi moja kwa moja.
Lazima nisikilize wewe, kwani watu wanakusingizia wewe? Kwani unakunywaga huko gizani? Si peupe, lazima waseme.
Sasa nani kakwambia hicho kitu?
Kelele bwana na wewe. Ah, umekuwaje na wewe?
Kene, mama atapona. Huyu Dr. Mzinza ni bingwa kweli wa magonjwa ya fulecha. Si unaona?
Anakuwa na safari kuliko tulivyomleta. Jipe moyo, wewe ni mwanaume. Sawa? Jipe moyo.
Naam bosi wangu.
Nimekuita hapa kufuatana na zile tuhuma tulizoletewa hapa ofisini ambazo tuliambiwa kwamba wewe umeisababishia hasara kubwa hii kampuni. Lakini mimi nimefanya upelelezi wangu, nimegundua kwamba hukuhusika. Kwa hiyo nimeamua nikurudishe kazini.
Kwa kweli bosi wangu nakushukuru sana, lakini pia nina furaha kubwa kuwa na bosi aliye makini kama wewe. Sina neno zuri zaidi ya kusema asante.
Nilikuwa nakuomba uwe makini sana kwa sababu rafiki yako Ray ndo aliyetuletea hizi taarifa za uongo. Kwa hiyo uwe naye makini sana.
Nitafanya kila kitu ambacho unanielekeza bosi wangu.
Sawa, kaendelee na kazi.
Asante sana. Asante sana.
Pole sana shemeji yangu. Nataka nikwambie kwamba Ray ndo chanzo cha kuharibu mahusiano yako wewe na Feti.
Ray huyu ambaye mimi namfahamu.
Ndio.
Sasa kwa nini anafanya hivi?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Na isitoshe yeye ndio alikuwa anatoa taarifa zako zote zilizokuwa zinaendelea.
Sasa tunafanyaje unisaidie ili Feti arudi?
Shem, kwa kweli hapo nitakudanganya. Maana tayari umeshachelewa. Feti kaelekea Canada na ndiko anakoelekea kuanzisha maisha yake mapya.
Mama, pole sana. Nilipata taarifa kwamba ulipata mshtuko ikapelekea mpaka mkaenda hospitali. Bahati mbaya mimi nilikuwa mbali kidogo, sikufika. Unaendeleaje lakini?
Kwa sasa naendelea vizuri, namshukuru Mungu kwa kila hali.
Basi jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Hicho ndio kimekuleta. Hicho ndicho kimekuleta. Unajua jamani, mnafiki sana. Nimekutana na bosi ananiambia alinifukuza kazi kwa sababu yako wewe. Umempelekea maneno yote ya miradi. Na wakati huo mimi na tulikuwa tunashirikiana kwa mambo mengi. Wewe ungepata hilo tumbo wewe? Ungenenepa hivyo? Mimi si nilikuwa nakupa connection unapata pesa wewe. Umeenda kunizunguka nikafukuzwa kazi, halafu mwisho wa siku leo unakuja kunifariji. Hivi wewe uko sawa kweli wewe? Aya, kitu kingine. Mambo yote ambayo mimi nakuwa mimi na wewe unamueleza Feti. Kila kitu unachokifanya unamwambia. Alafu unarudi vile vile unajifanya kwamba yani wewe ndio mshauri. Manake wewe ni Mungu, unaweza ukahatarisha maisha yangu. Huwezi kuniharibia maisha yangu nakwambia. Kwa unajifanya unafiki, unafiki wakati wewe kila kitu unakifanya. Yaani kweli wewe umenenepa kwa sababu yangu mimi, umekaa na mashavu yako hayo, mimi ndo nimekusaidia. Alafu mwisho wa siku unajifanya unakuja hapo unatuona kama sisi wote ni wajinga. Hivyo unaona wewe una akili nyingi sana, si ndio?
Kwa kweli mimi mwanangu Keni, kumbe na kufukuzwa kazi ni huyu. Mimi nilikutana naye akaniambia, Keni mwanao analewa sana pombe, alafu ana wanawake wengi sana huyu.
Ina maana sasa nikuulize swali. Umenisababisha kazi nitoke, umesababisha mahusiano yangu yamekuwa magumu kimapenzi, bao tena umekuja nyumbani kwa mama unamueleza mambo kama hayo. Manake sina kazi, mpenzi sina, na bado tena nyumbani mimi na mama yangu tugombane. Wewe si ni muuaji kabisa wewe. Hivi wewe jamaa ukoje? Wewe una akili kweli vizuri wewe? Sasa sikiliza. Lengo lako ni kuniharibu. Hutafanikisha. Hutafanikiwa. Wewe sio Mungu. Naomba ondoke. Ondoka basi. Jinga nini?
Wewe kaa. Yeah! Ukiona koti na suruali unasema yumo mtu.
Kumbe ni magoti tu na suruali.
Yaani mtu ukimuona jinsi alivyo, muonekano wake alivyo, huwezi kuamini hivi vitu.
Hamna, hafanani kabisa. Huyu mtu anaweza kuwa ni kaukoo ka Yuda kabisa. Akasababisha mama wa watu akaungua fulecha. Yeah. Sijawahi kuona kabisa jamani. Yeah. Ndio maana walisema chawa anayekuuma yuko kwenye magoti yako.
Mama. Sidi huyu. Halo. Ndio, kuna tukio limetokea mitaa mtakuja hapa. Kuna wezi wamevamia nyumbani ila kuna mmoja amebaki. Naona amepoteza fahamu. Nyumba ya kwanza ya pili kutoka kwenye kibao cha shule. Basi sawa. Haya haya. Ingia ndani.
Sasa mwanangu Keni, nilikuwa nataka nijue umefikia wapi kuhusu kuoa, kwa sababu ni muda umeenda.
Mama, swala kuwa kwa kweli liko pale pale, lakini nahitaji muda bado kwa sababu nayemhitaji ni Feti. Feti nikimuoa nafsi yangu itakuwa vizuri zaidi kwa sababu ndio tumaini langu mimi.
Sasa huyo unayemsema Feti huyo mwanamke mwenyewe yuko mbali, huwezi ukajua kaolewa au vipi. Hebu mweke pembeni, achana naye, tafuta mwanamke mwingine wa kuoa mwanangu.
Nadhani mama, bado tunahitaji kupata muda wa kumwamini na kuwa na subira, kwa sababu ninaamini kabisa katika nafsi yangu Feti atakuja kuwa mwanamke wangu. Kwa hivyo tena
Bibi yangu alinambia mwanamke niishi naye kwa akili, lakini nimeteleza, yamenikuta mwenzenu sio siri. Nimeshindwa jizuia, machozi yananidondoka, nimeshindwa wasikia marafiki na maneno wakinifokea, au mpaka siku kiniona mtu mzima nimejifia. Simanzi tele, machozi yani yamenikazia. Wow. Mapenzi ona sasa, labda nijipe matumaini, ikifika kesho ntatulia. Labda nijipe matumaini, ikifika kesho malaika tatokea. Labda nijipe matumaini, ikifika kesho ntatulia. Labda nijipe matumaini, ikifika kesho malaika tatokea.
Mapenzi yanachanganya bwana. Uwe na pesa uwe huna pesa, lazima tu yatakuchanganya. This is so crazy.